Pia tukitokea hapa nchini Marekani katika jimbo hili la Ohio katika siri hii ya Columbus, tunaye ndugu yetu ambaye naye tutaweza kupiga naye story mbili tatu, lakini nikishamuona na kumtazama jinsi amevaa na muhuri alionao mkononi, huyu anafanana na ujumbe mzito kutokea katika, kama sio Kristo basi sidhani kama anaweza akatokea mahali pengine. Baba, habari ya kwako?
Salama kabisa mtangazaji.
Unaongea na Bienve TV kutoka hapa nchini Marekani, ambapo makao makuu yake hapo kule Pennsylvania, Lancaster. Na leo wameweza kufika hapa kwa tukio kubwa ambalo limeweza kutimba hapa maeneo ya Ohio kuhusiana na msiba wa mzee wetu aliyetuacha ndani ya wiki iliyopita.
Asante, nashukuru sana. Ninasema asante kwa BMTV. Asante kwa Mungu ambaye amekupatia kibali kufika hapa kwetu Columbus, Ohio kwa ajili ya msiba.
Ndiyo, kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina ninaitwa Mchungaji Ari Munyaka Ngumba wa kanisa la Marafiki.
Huyu mzee wetu ambaye ameweza kupoteza maisha hapa ulimfahamuje?
Huyu mama kwa kweli si mfahamu zaidi, lakini kuna wakati tulishiriki naye katika kanisa moja, hatukuzoeana zaidi. Namtambua tu hivyo, lakini sikukuwa naye na ukaribu zaidi.
Wewe ni wa hapa hapa au umetoka katika jimbo lingine?
Mimi ni wa hapa hapa. Mimi ni wa hapa hapa, lakini hatukuwa tunashirikiana naye kanisa moja. Mimi nilikuwa kanisa lingine na yeye alikuwa katika kanisa lingine.
Kwa muda mfupi ambapo uliweza kumfahamu, unaweza ukamzungumzia huyu mama alikuwa mtu wa namna gani?
Kwa kweli acha tu niseme asante kwa Mungu kwa sababu kipindi mama huyo angali na uhai nilimuona ni mama mzuri. Mama mzuri, mama mkaribu, mama Tabu ni mkaribu. Lakini kitu ambacho naweza kusema zaidi, hata kama hatukukuwa naye kanisa moja, mimi ni mchungaji wake. Kwa sababu wakati mama ametuacha au ameondoka kututangulia, mimi nilifika hapa. Nikafika hapa tukafanya mazungumzo pamoja na mme wake, na jinsi tulivyozungumza na mme wake ikanipa faraja zaidi. Mme wake akaniambia, "Pastor, mama alifika hapa jioni na tayari alishakufa. Mama amefika hapa akaniambia ya kwamba hahitaji watu kulia." Na nilimuona kabisa nyuma yake kulikuwa watu ambao wamebeba maua. Sasa wakati mzee ameniambia hayo maneno, nikapatwa na furaha. Kwa sababu sisi wachungaji kile ambacho tunachosimamia ni kwamba siku moja tupate kumuona Mungu. Siku moja tumuone Mungu. Na safari hii ya mama, kwa ile ushuhuda ambayo nimeipata kutoka kwa mme wake, mimi nina uhakika ya kwamba mama huyu ameenda mbinguni.
Asante, tumeweza kushukuru kwa hayo machache ambayo umeweza kuzungumza. Basi na tuame katika maisha ya hapa Ohio. Hizi state mara nyingi huwa zinachanganya Ohio, Iowa na Idaho vinachanganya sana. Lakini twende moja kwa moja kuhusiana na watoto wa Fizi wanaoishi hapa. Mnaishije katika ushirikiano? Upo au umepoa?
Kwa kweli tangu nifike hapa Ohio, mimi nilikuwa New York nikahamia hapa. Nimekuta hapa kuna watoto wa Fizi au Wabondo kwa ufupi, na nimekuta kuna uongozi. Uongozi uko hapa wa emu ya Babondo, na kulingana na hii mwaka gisi nimekaa hapa, mimi ninasema asante. Uongozi ambao uko hapa unafanya kazi nzuri. Watu wote wako pamoja. Unajua watu mkiwa mko katika nyumba moja hakuweze kosa bumaneno, lakini tu tuseme kwa percentage za mingi Wabondo ambao wako Columbus, Ohio, Wako pamoja, kwa sababu mikutano inaendelea kufanyika. Kama mtu mmoja akipatwa na shida kama hivi ya msiba, kitu gani, watu wanachangia, watu wanatembeleana, na hiyo tunasema asante kwa Mungu.
Asante. Mara nyingi Bienve TV ikiwa inazunguka katika maeneo mbalimbali ya masteti, lakini kwenye hata mawilaya inaonekana kwenye wilaya hakuna shida, lakini unapozungumza na watu, asilimia wengi wanalalamika kwamba ukifika kwenye ngazi za juu kama Emmaus, watu kama wanatilia mashaka na wanahofu kulingana na uongozi unaokwenda kule, mara kuna uongozi, kuna uongozi wa muda. Hii inatokana na nini na huu mashaka unaowashika watu wengi kama hofu?
Mimi nadhani uongozi wa tuseme wa City State au Emmaus kuko division, hakuna mawasiliano. Wale viongozi ambao wako juu kwa Emmaus hawana na connection na hao watu wa chini. Inamaanisha kuna mambo ambayo yamefanyika huko, hatuna uhakika zaidi, kama vile corruption. Kuna ile misaada ambayo inatoka chini alafu inapanda juu, na hiyo misaada inapoenda juu haifike sehemu ambayo inatakiwa ifike, inapotelea katikati, na hapo ndio kuna shida. Na ndio maana unaona wanasema hakuna uongozi, lakini kuna wale ambao wanasema kuna uongozi. Ni kama vile watu wamegawanyika katika vikundi viwili. So kitu ambacho naweza kusema ni kwamba ni Emmaus kuangalia jinsi gani atafanya mawasiliano na siri au na state ili wakae pamoja, kwa sababu hakuna kitu kingine ambacho kinaweza kutusaidia sisi kama vile watoto wa Fizi Itombwe au kama sisi wa Bondo, ni kitu cha kukaa pamoja tena kwa umoja, ndio kitu ambacho kinaweza kutusaidia.
Nafikiri mawimbi ya Bienve TV hivi punde yanarusha hiki kilichotokea leo, na watu wengi, watoto wa Fizi na viongozi wa kule kote wataweza kuona. Wito wako kwa jamii ya watoto wa Babondo unawaambia nini? Alafu umalizie na uongozi kama ushauri. Tuanzane na kuambia watoto wa Mbondo.
Mimi kitu ambacho nitaambia watoto wa Mbondo ni kwamba watambue kama tuko hapa Amerika, ni Mungu ndiye aliyetuleta hapa. Na kama ni Mungu ambaye aliyetuleta hapa, tusimame pamoja na Mungu katika njia zote, tusimwache Mungu. Hiyo tu ndio ujumbe ambao nimeambia watoto wa Mbondo. Tunajua jinsi gani tunavyofanya kazi na Mungu wetu, na tusiige tabia za Wakanani. Tuombe Mungu wetu kama kawaida yetu. Hiyo ndio ushauri yangu.
Ushauri wa kwanza ambao pastor ameweza kutoa kwa watoto wa Fizi ni kwamba Mungu kwanza. Mungu kwanza. Sema na viongozi wa Fizi nao au Emmaus na viongozi wengine wa chini.
Kwa Emmaus nataka ni washauri ya kwamba kama kuna matatizo ambao wana uwezo wa kutatua hiyo matatizo ni wao wenyewe. Kwa hiyo ni lazima watu wakae pamoja, wazungumze na waangalie kile ambacho wanaweza kukifanya porque watu wakae kwa umoja, na itakuwa vizuri zaidi.
Asante sana, uko na Bienve TV. Tumeweza kufanya mazungumzo na mchungaji wetu na ameweza kusema mengi kuhusiana na masuala ya msiba, lakini pia ameweza kuzungumza kuhusiana na habari ya Emmaus na uongozi wa chini. Tukipiga picha, uongozi wa chini unafanya kazi vizuri, lakini kuna mambo ambayo yanapotelea angani, lakini mengine yanapofika kwenye ikulu hayafanyi kazi. Asante, kila laheri na watakia usiku mwema na mchana mwema popote pale mlipo, wanajamii wa Bienve TV. Bye bye.